Vile mnaniona nimekuja kufanya shopping ya watoto wangu. Eh? Naangalia vile nimeangukia vitu noma noma. Soma lepo. Anguka nayo. Ah, hii vijana wangu watafurahia. Sio hiyo peke yake. Soma lepo. Chemsi, eh? Eh? Mambo life, mambo life. Na sio hiyo tu, angalia. Ukikuja hapa Mudete, hii ni duka ya Masi. Masi, salimia watu. Eh, ukikuja hapa Mudete kwa soko, ndio hizi mambo ya Christmas, eh? Masi na dada yetu hapa watakushughulikia vizuri sana. Kamonya. Jamani, nilete hizo spices za pilau, tuharakishe harakisha kabla wageni wajafika. Umeleta sote? Ai, Kamonya, siko sote kweli? Hapana, hizi sio spices zote. Leta ile kubwa. Harakisha. Ai, nishikie hii.
Awinja.
Yo.
Kwani uko upande gani?
Ah, hey, mwana. Si mimi nimefikiria unafika hapa saa 8.
Leo hakuna jam.
Hakuna jam. Oi mwana, pole yake, hata ndo tunatayarisha pilau. Kaa tu chini ungojee ikuwe tayari.
Awinja, unatupikia mbao?
Mbao. Angalia huyu. Mbao gani? Hii ni pilau nawatayarishia. Hizi ni spices za pilau. Ama wewe haujui viungo vya pilau? Kamonya, si umwambie. Tulikuwa tumeenda kwa kasini yetu huku Machengo chusi ule Maimuna. Tukapata ametuandalia pilau. Sasa mimi nakwambia ile wakati ulikuwa unauma tu hivi pilau, unatoa mbao unaweka kando. Unameka tena pilau, unauma unatoa kuni, unauma hivi tena pilau, unakula unatoa mbao. Yaani ndio kumbe nikajiambia, yaani kumbe watu ni wachoyo tu na ingredients hapa nje, ila hali pilau inapikwa tu na mambao za kawaida.
Awinja, kinu, stool, kiti, rolling stick. Awinja, fimbo. Ndio unatupikia pilau.
Eh, acha nikwambie.
Hadi drawer.
Wacha nikwambie, hata uko na bahati. Nimetafuta ngasi nikakosa. Unajua ningeweka ngasi, ah, hii pilau ingekuwa juu.
Hizo mbao unaongelelea ni specific za kutengeneza pilau spices.
Ai, sio hizi mbao za kawaida.
Hapana. Hata nilikuwa napelekea madhe hii, lakini acha tu nikupatie ndio usiaibike.
Royco spices, pilau masala ground.
Eh, iko already in powder form. Wewe ndio ni kupika tu.
Imesiagwa tayari.
Eh, wewe ni kupika tu.
Hey, na ni kweli hata inanukia pilau tayari.
Unaongeza hii.
Royco Cube beef flavor.
Ehe.
Naongezako kidogo.
Hey, ladha ya nyama kabisa.
Kabisa? Eh, mwana, asante yake usiende kunitangaza kwa wamama. Unajua vile wanakuanga na umbea.
Hiyo siwezi kupromise.
Ah, wewe wacha. Kaa chini, wacha sasa nikuandalie pilau yenyewe. Enda. Enda ndani, leta vitunguu zingine, sufuria ingine kwa sababu tunaanza upya. Sawa. Tunaanza upya. Ah, utafurahi hadi. Oh.
Many unbearable hours later.
Ule hajaoga anaweza kurudi kuingia aoge. Nyinyi, yani bado mko kwa pakiti ya kwanza. Ah, haya mharakisha tu, wageni wako karibu. One, two, three, four. Na naendelea nikizihesabu. Msifikirie sijaona hizo Uhuru packs mmejaza hapo za kubeba chakula. Chukua hizi, wageni wako karibu kufika na mimi naenda kuvaa nguo asinipate hii.
Nimefika kwa mchi. Odi. Yes.
Karibu. Karibuni.
Ya, moko swa muchi.
Nini bana wewe? Nilikualika hii sikukuu peke yako. Umeenda ukabebana na familia yako na unajua vizuri sana hawanipendi.
Si ati hawakupendi, ni kitu uliwafanyia hukuwaita harusi.
Niliwafanyia nini? Sasa wewe ndio ulikuwa uwaite ama ni mimi? Si mimi niliita watu wetu harusi. Si wewe ulikuwa uite watu wenyu?
Ndio wamesema mwaka isifuke, sikukuu isikulwe kama watu hawajaongea.
Unajua umenikosea sana. Umenikosea. Karibuni, ingieni ndani. Tuingie ndani.
Pep.
Tuingie.
Ile moto watu wangu wamekula, hawawezi ingia ndani. Sasa kulingana na kimila hii tutaongelelea nje.
Wacha nilete viti hapa nje. Ah, watu wamenisirisha mimi, wamenisirisha. Wamenikasirisha kama kitu kingine. Ah. Unajua Osoro nilikuwa nimwambia akuje peke yake. Amekuja na familia yake yote. Na vile hao watu wao wanakuanga na roho chafu.
Na Salifa akuje peke yake?
Alikuwa akuje peke yake, mimi sijui ni nini inamfanya. Ndio hizo spices zingine muendelee nazo.
Vile nimesikia hii maneno, kijana yenyu huyu, yeye ndio hakualika watu kwa harusi.
Yeah.
Kwa hivyo hapana leta lawama na malalamishi kwa msichana yetu.
Lakini si ni ukweli yeye ndiye hakuita watu harusi?
Yeye anajua watu wa kwenyu.
Kwa sababu anaona Abarangere. Abarangere aliwaita?
Yeye aliita watu wa kwao.
Ama anko wewe uko sawa?
Anko kwanza.
Hiyo ndio mambo.
Hatutaki.
Hatutaki. Hatutaki, wacha ikae. Wacha ikae, hakuna kukusikia, hatutakusikia. Kama kuna kitu haiko. Tunaweza ongea.
A few minutes later.
Hapa mashemeji ukweli mmetupiga 10 nil. Pilau nimekula nyingi lakini hii ya leo hii ni pilau zaidi ya pilau.
Nimefurahi kusikia hiyo. Nimefurahi kusikia hiyo.
Hata choma. Mmesikia hiyo choma?
Hatujamaliza.
Iko sawa kabisa. Unaona hata kila wanatuongeza tunamaliza.
Asante.
Wanaongeza tunamaliza. Kwani mlitafuta caterers?
Katara? Sisi hatutafuta katara. Awinja hamba kuko. Wageni wetu wanasema chakula kama tulihaya katara, naambia katara hakuna.
Na kama mmefurahia, Boma pia imefurahia. Na unajua ningependa niringe niseme ni mimi, lakini sio mimi. Ni zile viungo nimetumia. Wacha niwalete.
Hiyo si ni Christmas jamani? Hiyo si ni Christmas sasa?
Wacha hii tuseme ifike.
Hii itafika Kisii.
Wacha niwafungulie. Kila kitu iko hapo, ya nyama choma, ya curry powder, wako na ya pilau, wako na cinnamon, ginger, paprika.
Hii kitu mmetufanyia watu sisi kutoka Kisii na sisi tupokee uzuri wa Royco na Spice Ika. Kwa sababu zile pilau zinapikwa huko. Unasema
Asante.
Kidogo tu, kidogo. Hii ni mahindi naona hapa kando.
Hii ni mahindi.
Twende nikusalimie.
Tomorrow.
Mmechukua hizo mzigo zangu, mzigo zangu ziko wapi? Ziko wapi mzigo zangu? Mnafikiria hatujui? Mnataka kuniibia mzigo. Mnaniibia mzigo yangu. Mnafikiria mimi ni mjinga? Gari yangu ni ya usiku lakini nimesema nikuje saa hii ndio msiuze kiti yangu. Mnafikiria hatuwajui? Mizigo zangu ziko wapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 27. Mzigo zangu zote ni 27. Uko na hakika hii basi ni ya kwenda Western?
Madam, tunaenda Western.
Na mbona watu wafurukani? Mbona watu hawafuruku? Ona hawa wanaingia tu vizuri. Mbona watu hawafuruku? Mbona hakuna mtu ananifuruta bag? Nafaa kuwa nafurutwa huku, natukanwa, nanyang'anywa, nywele imetolewa. Oh, ndio hizi mabasi. Ndio hizi eh? Habari yako? Oh, unajua wananiambia naenda Western, ni ukweli? Na mbona mvuruti watu kwa mabasi ndani? Oh, huko kuko na order. Okay, asante. Hapana bwana, hii basi si ya kwenda Western. Mbona kuna order hivi? Hii line ya nini?
Ni ya wale ambao wamekuja kuchukua mizigo ambayo imetumwa kutoka nyumbani.
Na hii line ni ya nini?
Sasa wale ni wenye wasafiri lakini wako na mizigo wangependa iende nyumbani. Wanakuja pale, wanaleta mizigo, wakishamaliza kuandikisha na kulipia, tutazichukua zote, tutumie ile lori unaona pale na zile zingine zibebwe zipelekwe mahali wale ambao wamezituma wanataka ziende.
Na ile je?
Wale ni wenye wamekuja kubook gari, wenye watasafiri leo, kesho ama kesho kutwa.
Ai, hapana, hizi mzigo zangu zote nikikuja jioni ndazipata ziko intact.
Acha nikuitie mtu ambaye atakuandikia, ukikuja utajua mzigo yako ni gani. Linet, kuja umsaidie.
Ona madam, hizi mzigo zote unaona kuanzia hapa kurudi hivi. Hizi zote ni mzigo zangu. Ndio hii tikiti. Roho yangu haipendi black, black ni ya mazishi. Tumia red. Mtaniletea swara kwa familia yetu. 07 07 tunawachua. Nipatie tikiti yangu niende nionyeshwe hiyo basi.
Na hiyo ukikuja, ndio unakuja nayo kuchukua mzigo yako.
Mko na hakika tunaenda Western?
Tunaenda.
Najua kirohoroho mnataka kunishautia, nishautieni tu.
Hapana, tushauti customer.
Gari za Western tumezoea kushautiwa, nishautieni tu. Twende unionyeshe hiyo basi inaenda. KTN.
Ndio madam.
Basi mpya ndio mnipandishie bei, si ndio?
Hapana madam, hatuongezi bei huu msimu.
Haitapanda?
Tuko na flat rate ya 1900 na tutaongeza bei.
Ni 1900.
1900 kwa gari zote.
Zenyu ni 1900.
1900 gari zote.
Hamtanifikisha Nakuru mpandishe.
Hapana, kuna kupandisha.
Hii msimu wote.
Hii msimu wote 1900.
Okay.
Ukumbuke msimu huu wa Krismasi kuna wale ambao wanatapeli wateja wetu. Kwa hivyo uambie wenzako wenye wanataka kubook wahakikishe kuwa wamebook online kwa website yetu ama wakuje kwa ofisi.
Oh, okay.
Yes.
Uko na hakika hii gari inaenda Western?
Gari inaenda Western.
Na mbona ni safi hivi? Hai, hapana bwana.
Na hiyo kiti ukikalia na umechoka mgongo, kuna kakitu hapo kando yake, unavuta polepole ukijiegemezea kiti.
Hey, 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 hey.
Pia wakati unasafiri unaona simu yako imeisha moto na unataka ucharge, kuna mahali pa kuchaja hapo kando. Si unaona?
Wale, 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 wale. Hey, hapa ni pazuri. In fact, hapa tukiangaliana na dereva, unajua wanasemanga negative attracts. Inaweza kuwa mambo ingine.
Hii mzigo yako, kwa sababu tunataka usafiri bila wasiwasi, haufai kukaa nayo hapo, unafaa uiweke huko juu.
Hii nitakaa nayo isikupatie wasiwasi. Ni mimi tu. Uko na hakika kabisa? Uko na sure hii inaenda Western? Ipo. Weya. Uko na hakika, uko na sure hii inaenda Western? Umesema hii inaenda Western? Inaenda Western. Weya. Boss. Wawa, wana huku kwa mzigo ni kubwa, eh? Hapa si hata mtu anaweza kutoshea hapa. Bwana manager. Hapa si mtu anatoshea tu vizuri. Eh? Hapa si mtu anaingia tu. Wala, ala. Na unalala. Na unafika. Hapa mtu anatoshea vizuri. We ya manager.
Hey, manager!